Kwa majina naitwa Engineer Raphael Francis Kolong'onyo, ni mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Kyela Kasumulu. Mpaka kufikia wakati huu wa Machi 2024, hali ya upatikanaji wa huduma ya maji katika eneo la Kyela mjini tuko asilimia 54. Kuna jitihada mbalimbali ambazo tunazifanya kuhakikisha tunatekeleza vema ilani ya Chama cha Mapinduzi ambapo inatutaka kufikia mwaka 2025 tumefikia asilimia 95 ya utoaji wa huduma. Na mpaka sasa kuna miradi miwili mikubwa ambayo inaendelea, ambao mradi wa kwanza ni mradi wa maji Mbambo Kyela wenye thamani ya shilingi bilioni 4.7 na mradi wa pili ni mradi wa maji Ipinda wenye thamani ya shilingi milioni 697. Mradi wa maji Ipinda ni mradi ambao unatekelezwa na mkandarasi anaitwa Scorpion ambaye utekelezaji wake ulianza tarehe 5 mwezi wa 7 2023 na unatarajia kukamilika mwezi Machi mwaka huu. Katika kazi ambazo zimepangwa kufanya katika mradi huu ni ulazaji wa bomba kilomita takribani 28. Hapo kati ya hizo kilomita 3.6 ni bomba kuu na kilomita 24 ni bomba za usambazaji maji kwa wananchi. Sambamba na hilo, atatakiwa kufunga dira kwa wananchi pisi 500, lakini pia atatakiwa kufanya ukarabati wa matenki mawili ambayo ni matenki ya muda mrefu yalikuwa chakavu, sasa hivi anatakiwa afanye ukarabati, lakini pia atatakiwa kutusambazia vifaa vya kufuatilia ubora wa maji. Unajua, tunapotoa huduma ya maji lazima tuendelee kufuatilia ubora wa maji kila siku ili kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora. Sambamba na hilo, atafanya ukarabati kwenye bomba kuu la mradi wa zamani ambao ulikuwa unatoka Mbambo kuja Kyela, bomba ile yenye kipenyo cha inchi 6. Kutokana na mvua nyingi zilizokuwa zinanyesha katikati hapa lilikatika lile bomba. Kwa hiyo mkandarasi huyu pia atafanya ukarabati wa bomba hilo. Mpaka kufikia wakati huu mradi huu umefikia asilimia 40 ya utekelezaji. Lakini mkandarasi wetu ameshaleta bomba kilomita 17, bomba hizi za usambazaji maji zenye kipenyo kati ya inchi 4 mpaka inchi 1.5 na ameshazilaza katika eneo la Ipinda. Hivyo mkandarasi yuko site anaendelea na Ipinda, na hivi sasa tayari tumeshapokea mabomba mengine ya vyuma, tumepokea vifaa vya kuunganishia, lakini pia tumepokea bomba za inchi 3 lola 7, bomba za inchi 1.5 lola 7. Hii yote katika kuhakikisha anaendelea kutatua changamoto hizi za maji. Huu mradi utakapokamilika unasadikiwa yani tumeukadiria kunufaisha wananchi zaidi ya 10,000 katika eneo la Ipinda na maeneo jirani kama vile Talatala, Fubu, kwa sababu pia ni maeneo ambayo tunahudumia. Asante.
Kwa majina naitwa Zawadi Huseni, ni Technical Manager wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Kyela Kasumulu. Tuko kwenye mradi wa Mbambo Kyela ambao umelengwa kwa ajili ya kuboresha huduma ya maji mjini Kyela. Mradi huu ulipangwa kuwa unatekelezwa kwa kazi tano ambazo zimepangwa kwenye mradi. Kazi hizo, kazi ya kwanza ni usambazaji wa bomba kuu ambalo linaendelea mpaka sasa na ulazaji wa bomba kuu umefikia 75%. Tuna kilomita 34 mpaka sasa tumelaza kilomita 28 na bado tunaendelea kupokea bomba ambazo zitatufikisha kumaliza kazi hii ya usambazaji wa bomba kuu. Kazi ya pili itakuwa ni ulazaji wa bomba za usambazaji maji ambapo tunatarajia kulaza kilomita 30. Hizi ni bomba ambazo tutaunganishia wateja mtaani. Na kazi ya tatu ni ujenzi wa tenki kubwa la kutunzia maji lenye cubic mita 2000 ambalo litajengwa wilaya ya Busokelo kata ya Kambasegela. Kazi ya nne, ujenzi wa banio la maji. Ujenzi huu umekamilika kwa 100%. Kazi ya tano ni ujenzi wa mtambo wa kusafishia maji. Kazi hii bado haijaanza. Na kazi ya sita, tunatarajia kujenga nyumba ya mtumishi ambaye atatumika kwa ajili ya kutibu maji, hilo sehemu ambayo tutajenga tenki pamoja na mtambo wa kuchujia maji. Mradi huu ulipangwa kukamilika ndani ya miaka mitatu kwa maana ya kuanzia mwezi wa 6 2021 mpaka mwezi wa 6 2023. Lakini tumeshindwa kukamilisha kwa wakati mradi huu kutokana na changamoto ya fedha. Fedha zimechelewa sana kuja, kwa hiyo umefanya mradi huu kutokamilika kwa wakati. Mpaka dakika hii tunavyosema mradi umekamilika kwa 50%. Kwa hiyo bado 50% kukamilisha mradi. Kama nilivyosema awali, huu mradi umelengwa kukamilisha kazi sita ambazo zipo kwenye usanifu.
Kati ya hizo kazi ambazo zimekamilika mpaka sasa ni moja ambayo ni ujenzi wa banio, na kazi ya pili ndio hii tunaendelea nayo ambayo ni ulazaji wa bomba kuu. Saa hizi tupo kwenye hatua ya mwisho ya kupokea bomba za ulazaji za bomba kuu. Kama tunavyoona watu wanaendelea na kazi site, lakini tunatarajia endapo hii kazi itakamilika ya ulazaji wa bomba kuu, basi watu waendelee kupata huduma. Wakati huo tunasubiri kazi zingine ziendelee.
Umetutajia kitaalamu kwamba kilomita 34 hivi sasa mmekamilisha kilomita karibia 20, na labda sasa mwananchi wa kawaida atambue kwamba mpaka hivi sasa mmelaza bomba mpaka sehemu gani, labda ukiachana na hizo kilomita, kwamba labda tumefikia sehemu fulani, bado sehemu fulani hadi sehemu fulani.
Kazi hii ya ulazaji bomba inaanzia kwenye intake ya Mbambo ambayo ipo wilaya ya Busokelo mpaka kwenye tenki la polisi, wengi tunalifahamu. Na mpaka sasa tunavyoongea bomba zimelazwa mpaka zahanati ya Kasala. Kazi iliyobaki ni kutoka zahanati ya Kasala mpaka kwenye tenki la polisi ambapo ndo pointi yetu ya mwisho.
Asante.